Mnapokuwa kwenye mahusiano huko mnajifanya wazungu. Mnapeana, anakuambia nyonya, si ndio eh? Kristu yenyewe wavulana muelewi, wale wadada wanafanyaje? Kristu yenyewe wavulana wadogo hamwezi kuelewa, wadada wanafanyaje? Wanaelewa. Wewe najua dogo uelewi, au sio eh? Ukikua utaelewa, sawa? Wadada wanafanyaje? Wanaelewa. Anakuambia nyonya uume wake. Unaponyonya zile mbegu anakumwagia mdomoni. Ukimeza zile mbegu, kadiri unavyozidi kuwa unakwenda unazimeza, zinakwenda kule tumboni, zinakwenda zenyewe zina tabia ya protini. Sawa? Mbegu za kiume zina protini na mbegu za kiume zina ladha nzuri kweli. Kristu ehe, wakina dada wengine ambao wanazitumia wanajua, si ndio eh? Wanakuambia ukizitumia zile ladha yake ni nini? Lakini ni sumu. Kadiri unavyozidi kuzitumia, utakapofika wakati wa kuzaa, sasa unahitaji, umepata mume, unahitaji kuzaa, hutoweza kuzaa. Kwa nini hutoweza kuzaa? Kwa sababu zile mbegu zitakwenda kwenye kuzunguka mji wa mimba. Sasa wataalamu wanasema unakuwa umetengeneza kitu fulani kinaitwa anti-sperm antibody. Yaani ni sawa sawa vile mkiwa wadogo huwa tunachomwa sindano hapa, si ndio? Inaitwa sindano ya nini? Chanjo ya nini? Eh? Chanjo ya nini? Si kila mmoja anayo. Sasa ile chanjo maana yake ni kwamba unapewa wale wadudu wa yule mdudu. Huyo anaitwa nini? Ndui, si ndio eh? Sasa yule mdudu, ile dawa unawekwa mwilini. Ikiwekwa mwilini inakuwa inazuia ule ugonjwa ukija, inauzuia auingii mwilini. Sasa unapokuwa umekula hizo mbegu, zinakuwa zinazuia mbegu zitakapokuwa zinakuja sasa kwa njia ya halali baada ya kuwa umeolewa, hutozaa mtoto.